Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu huyu hapa si mwingine bali ni bibie ambaye anakwenda kwa jina la Zuhura, Zuhura Kopa ama ZUCHU. Bwana ZUCHU bwana, kuna jambo ambalo amelifanya huko mitandaoni, au tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuvifanya way back before, sasa hivi kama vile vimerudi na kumsurubu. Nadhani unakuwa unakumbuka kwamba ZUCHU alishawahi kuimba on stage, na katika wakati anaimba bwana alifanyaga performance na DIAMOND Platnumz. Kipindi hicho walikuwa kwenye mahusiano, walikuwa kwenye dimbwi la mapenzi, wawili hawa walikuwa ni wapendanao. Na katika performance ya ZUCHU bwana ni kwamba tulikuja tukaona kwamba kuna mstari aliuimba ambapo watu bwana waliipenda sana hiyo, na wengine walimbeza, na ilikuwa ni trending topic ambayo ilitrend almost Instagram, lakini sio tu Instagram mpaka TikTok. Ni ule mstari ambao ZUCHU alisikika alisema kwamba Simba anasema ndio, kila ninachomwambia hajafuata makalio, amependa kifua. Unaona? Hicho ndo kitu ambacho amekisema ZUCHU. Na ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilitrend kupitiliza. Sasa basi, hivi karibuni bwana kulikuwa kuna hizi fununu ambazo zimeanza ghafla tu. Kuna fununu ambazo zilianza ghafla mara tu baada ya picha kuvuja zikimuonyesha DIAMOND Platnumz akiwa yuko Dubai. DIAMOND alienda Dubai, na sababu ya yeye kwenda Dubai wala haikuwekwa wazi, ilikuwa hata haijulikani kwamba alienda kufanya nini. Lakini pia vile vile alikuwepo Sallam SK, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Kalito, na pia vile vile alikuwepo Hamisa Mobetto. Sasa katika picha ambazo zilisambaa bwana huko mitandaoni, watu wakawa wamesha connect dot kwamba ile location ambayo alionekana Hamisa ndio location hiyo hiyo ambayo pia DIAMOND Platnumz alionekana akiwepo hapo. Sasa watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba hapa bwana, moja kwa moja kuna possibility kubwa kwamba DIAMOND na Hamisa Mobetto bwana walikuwa pamoja huko Dubai. Umeona? Sasa kukawa na rumors zimerudi huko mitandaoni, watu wakiwa wanadai kwamba DIAMOND bwana yuko mbioni kurudisha mahusiano na Hamisa Mobetto na nini. Ilikuwa ni bonge moja la story. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba this time around bwana ni kwamba Hamisa bwana ameonekana kama vile kumtupia vijembe ZUCHU kwamba mambo sasa yameshafikia huko. Yani mambo yamefikia huko kwamba Hamisa ameanza kumtupia vijembe ZUCHU, kitu ambacho kimemfanya ZUCHU watu wengi sana huko wamuhurumie ZUCHU kwa namna moja au nyingine kutokana na ujumbe ambao ameuweka kwanza kabisa Hamisa Mobetto huko Instagram. Hamisa bwana amepiga picha mbili na amezipost akiwa anaonyesha shape yake. Ni bonge moja la picha, picha matata kweli kweli, alafu akaweka caption. Sasa hii caption ndio iliyoanza kuzua mjadala huko mitandaoni baada ya Hamisa Mobetto bwana kuweka caption ambayo inasomeka kwamba hajafuata makalio amependa kifua. Hii ni caption ambayo aliitumiaga ZUCHU. Umeona kama nilivyokuelezea hapo awali. Hii ni caption ambayo ZUCHU aliitumiaga way back before. Sasa leo hii ameitumia tena Hamisa Mobetto. It means kwamba kama vile anamtumia ujumbe ZUCHU kwamba DIAMOND bwana hajafuata makalio amefuata kifua. Yani kama vile anambeza. Watu wameona kama vile ni kebei kwa namna moja au nyingine ambayo inamhusu ZUCHU. Sasa page tofauti tofauti huko mitandaoni bwana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa, na by the way bado sasa hivi Hamisa yuko Dubai. Bwana bado Hamisa yuko Dubai. Sasa hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka comment zao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana kilichojiri baada ya hapo tutakuja ni kuwaambia. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana utani gani huu? Huu utani gani huu? Ukiwa huna kalio unapitia magumu kweli kweli, kama ya ZUCHU. Wameandika hivyo watu huko mitandaoni kwamba ZUCHU anapitia magumu kutokana na kwamba hana kalio. Lakini pia vile vile kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa akaja akasema kwamba kazi kweli imeanza na sasa hivi mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Lakini pia vile vile dada wa DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma naye pia ameliingilia kati hili swala. Umeona? Sasa tukija kwenye upande wa Hamisa kutupa vijembe kwa ZUCHU, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hicho kitu ambacho amekifanya. Haya, ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli kama hana tako huwa anakalia nini? Watu wameuliza hivyo, yani kama mnamsema ZUCHU kwamba hana kalio, anakaliaga nini? Kuna mtu anasema kiukweli acha tu nicheke, maana acha nicheke tu, au dai keshaanza kujitumisha vimeseji, maana sio bure Hamisa Mobetto na Zuhura wameanza lini kugombana hawa watu? Kwa mtu amesema bwana, da, kiukweli Unajua hapa kuna vitu vinaendelea low key, lakini kila kitu kitakuja kuwa bayana, hakunaga kinachojificha. Kwa mfano amesema ZUCHU wa watu tunampenda ZUCHU wetu tunampenda hivyo hivyo kama alivyo. Wambea mnahangaika sana. Okay, kwa mtu amesema da mwacheni ZUCHU, mbona ni binti mzuri tu. Kwa mtu amesema bwana au sio lazima akonde ameandika hivyo. Haya bwana, lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna issue tena tumeiona ambapo Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz naye pia ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa ameandika kwamba jamani wa dada, mkifanya surgery mkumbuke na kufanya laser scar removal, maana wanaume zenu wanalalamika huku. Umeona bwana? Haya, yani hapo anamaanisha kwamba hapo yani anamaanisha kwamba huyu Esma amesema kwamba wadada wakifanya surgery ya kuongeza makalio basi wakumbuke na kufuta makovu vile vile, kwa sababu wanaume wao wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na mialama ya visu. Sio mtulingishie tu sisi mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko na wapenzi wenu waone raha. Huo ni ushauri tu, msini mind. Sasa hii haijajulikana kwamba Diamond ameenda kumwambia Esma kwamba Hamisa ana maalama au vipi, haijajulikana which is which, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna page kadhaa hapa zimeposti kuhusiana na hii issue. Wameambatanisha hiyo posti ya Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz na ile ya Hamisa Mobetto ambaye alikuwa anaonyesha shepu. Sasa hapa hii issue kusema kwamba mkifanya surgery, ambayo inasemekana kwamba huko mitandaoni kwamba Hamisa amefanya surgery. Sasa hapa Esma kama vile anamkumbusha kwamba mkiendaga kufanya surgery muende mkafanye scar removal ambayo ni ile procedure ya kutoa makovu, maana wanaume wao wanalalamika. Sasa sijui Esma yeye amelalamikiwa na nani, ambapo watu wengi sana wametafsiri kwamba Diamond labda ndo anaweza akawa amesema hayo na nini. Kwa hiyo ni kama vile dongo ambalo lilikuwa linamlenga Hamisa vile vile kutoka kwa Esma ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Lakini kama yote haya yametokea, it means kwamba basi kuna mahusiano kati ya Diamond na Hamisa yamerudi kwa namna moja au nyingine kutokana na hizi drama ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, maana hapa pia kuna page imeripoti hapa, wamesema kwamba bwana, mnataka kutuambia kuwa Asake wa Tandale amekuta alama za visu kwa bibie, Akaona akamlalamikia dada yake. Sasa ndio naanza kukubali kwamba wazazi huwa hawaachani kabisa. Asake keshaenda kupasha kiporo. Umeona? So hivyo ndivyo watu walivyotafsiri hiyo posti ya Esma Platnumz. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.